Mkutano, haleluya. Jamani, watu wa Chidachi, haleluya. Uwanja mzima, haleluya. Kama sio wale wale, mpe Yesu makofi mengi sana, mengi sana, volume mengi sana. Haleluya. Wataokoka watu wengi sana na wataponywa watu wengi sana, na kuna ishara, miujiza na maajabu vya kutosha sana jioni ya leo. Nisikie Mtanzania mmoja anayesema amen. Na jioni ya leo watu wataponywa hata kwenye nyumba zao. Popote pale ambako sauti inafika, kuna jambo fulani kubwa linafanyika kwa sababu Mnazareti Yesu ametawala katika anga hili. Chukua Biblia yako tafadhali, ipo kwenye simu au unayo yenyewe kabisa, tafadhali, kwenye Marko sura ile ya 10 mstari ule wa 46 mpaka ule mstari wa 52. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo ninalo swali kwamba unataka Yesu akufanyie nini? Muulize jirani yako hapo, volume high. Unataka Yesu akufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maandiko yanazungumza habari za mtu mmoja alikuwa anaitwa Bartimayo. Huyu Bartimayo alikuwa na tatizo moja kubwa, na tatizo lake alikuwa kipofu. Na kwa sababu huyu Bartimayo alikuwa kipofu, palikuwa na mazingira ya msaada ya kijamii ambayo yalikuwa yamewekwa namna ya kuweza kuwasaidia hawa vipofu. Kwa hiyo Bartimayo yeye kama kipofu akawa ana vazi. Ili vazi Bartimayo alipokuwa analivaa lilikuwa linamuonyesha kwamba huyu ni mtu asiyejiweza, kwamba huyu ni kipofu, kwamba huyu anahitaji msaada. Nikusikie mtu mmoja ukisema amen. Na upofu ni mbaya sana. Kuna watu wengine tunasema kuna upofu aina mbalimbali. Kuna watu wengine upofu wao ni mambo ya imani tu, yaani ni kipofu wa imani, yeye haoni wala haelewi, anafanya mambo yote kwa kupapasa. Na Yesu akasema, kipofu akimwongoza kipofu, wote wanaishia kuangukia shimoni. Nataka nisikie Mtanzania mmoja anasema amen. Mtu akiwa kipofu wa imani utamsikia anasema kunywa kidogo lakini usilewe. Mtu akiwa kipofu wa imani utashangaa anasema kuna tatizo, anaenda kwenye sanamu ambalo limejengwa kwa zege na nondo na kokoto na mchanga, anakwenda pale, anakwenda kuliomba sanamu lisilopumua, lisilo na uwezo, na bila kujali kwamba amesoma au hajasoma, kwa sababu ni kipofu, anaenda pale tu kwenye lile sanamu la zege, anakwenda kuliomba. Jioni ya leo nimekuja hapa na mkutano umeandaliwa ili vipofu wa imani wapate kuona tena. Nisikie Mtanzania anasema amen. Upofu wa imani mbaya sana. Ukiwa kipofu Wa mambo ya Mungu, ndipo utakaposikia mtu anasema wanaume ni wengi, wachache, wanawake ni wengi. Sasa tufanyeje? Oa mpaka 7. Upofu tu. Ukiwa kipofu wa kiroho, huyaoni mambo ya Mungu katika uhalisia wake, unakuwa unapapasa. Jioni ya leo nimemleta Mnazareti Yesu Kristo aliye hai, akutoa kwenye kupapasa, umuone Yesu mubashara. Sema amen. Kwenye mkutano huu jioni ya leo unakutana na Yesu ana kwa ana. Sema amen. Huyu kipofu akiwa kwenye upofu wake ana msiba mkubwa sana. Unajua upofu ni msiba. Mimi nilisoma primary school ambayo ilikuwa imechanganyika na walemavu. Kipofu ni mtu mwenye msiba. Kipofu ni mtu mwenye majonzi. Kipofu ni mtu asiye na furaha. Kipofu ni mtu anayetegemea msaada kutoka kwa wengine, kwa Wasamaria wema. Biblia inasema huyu Bartimayo katika msiba wake, kama wewe ulivyo na msiba wako, umekuwa na msiba wa ndoa kwa muda mrefu, umekuwa na msiba wa afya kwa muda mrefu, umerogwa kwa muda mrefu, umechanjwa chale kwa muda mrefu, umeonewa na nguvu za giza kwa muda mrefu. Mojawapo ya vitu vilivyonitesa kabla sijaokoka, nilikuwa naota ndoto mbaya sana, nafukuzwa na ng'ombe mweusi mwenye hasira kali, na angeweza kunifukuza huyo ng'ombe hata usiku kucha. Na kwa sababu nilikuwa kipofu wa mambo ya imani, sikuelewa namna ya kuondoa mang'ombe ng'ombe na manyaunyau yaliyokuwa yananitesa. Lakini nilipokutana na Mnazareti Yesu Kristo aliye hai, hakuna ng'ombe mweusi wala mweupe. Leo hii natembea nuruni. Nisikie Mtanzania mmoja anasema amen. Namwona na mgonjwa hapa yuko kwenye godoro. Yesu yuko hapa jioni leo ili walioletwa kwenye magodoro wainuliwe kwa jina la Bwana mabwana aliye hai. Sema haleluya. Najisikia vizuri sana jioni ya leo. Unajua napohubiri hapa kuna vichawi chawi hapa vinajaribu jaribu kumloga mhubiri, lakini tangu nimekuwepo hapa jana najisikia vizuri hata kabla sijafika hapa. Piga basi makofi kwa Yesu. Huyu Bartimayo katikati ya msiba wake akasikia kelele, watu wanapiga kelele. Bartimayo akajua hizi kelele sio za kawaida. Hizi sio kelele za sherehe. Hizi sio kelele za mdundiko. Hizi sio kelele za mnanda. Hizi sio kelele za kawaida. Lazima nitake kujua kuna nini. Leo hii hapa Chidachi, hizi kelele sio za kawaida. Hizi sio kelele za ngoma. Hizi ni kelele za matumaini. Hizi ni kelele za uponyaji. Hizi ni kelele za miujiza. Hizi ni kelele za maajabu. Hizi ni kelele za kuokolewa. Hizi ni kelele za kusamehewa. Hizi ni kelele za kufunguliwa. Hizi ni kelele za yasiyowezekana kuwezekana leo. Haleluya. Najua nina watu ambao niko pamoja nao kwenye Only Hope Online TV. Najua unaniangalia kupitia NY TV. Hapo hapo uliko, hizi ni kelele za ukombozi na uponyaji. Sema amen. Haleluya. Biblia inasema Bartimayo akauliza, jamani, kuna nini? Haleluya. Wakamwambia nyamaza, Bartimayo akasema, aha, kumbe ni yule Yesu ambaye nimekuwa nikisikia habari zake kwamba huyu Yesu alimfufua Lazaro, alikuwa ananuka. Yamkini mimi kipofu, huyu ndiye Yesu ninayemsikia. Kwa jina la Yesu aliye hai, hata vipofu wanaona. Bartimayo akasema, hamjaelewa, hamwezi kuninyamazisha nikakubali, kwa sababu ninayeteswa ni mimi wala sio ninyi. Kuna watu jioni ya leo wanakubali kunyamazishwa na ukoo wao. Kuna mtu mmoja anakubali kunyamazishwa na mke wake. Kuna mtu mmoja ananyamazishwa na majirani zake. Kuna mtu mmoja ananyamazishwa na marafiki. Kuna mtu mmoja hapa ananyamazishwa na boyfriend wake. Kuna mtu mmoja hapa ananyamazishwa na girlfriend wake. Kuna mtu mmoja hapa ananyamazishwa na mchawi na mganga. Nasema hakuna awezaye kuzuia mtu akiitwa na Yesu. Bartimayo akauliza, what is going on? Wakamwambia nyamaza, Yesu anapita. Bartimayo akasema, maadamu nimeisha jua huyu ni Yesu, hanyamazi mtu, hapoi mtu, hakuna ustaarabu hapa. Maadamu ni Yesu, nitapiga kelele mpaka Yesu asikie kilio changu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna miaka fulani nilikuwa na kipindi kwenye redio moja inaitwa Radio Wapo. Kile kipindi kilikuwa kinaitwa Kutana na Uweza wa Bwana. Sema amen. Sasa nilikuwa na washirika mpaka Pemba, mpaka Zanzibar, mpaka wapi. Sasa siku hiyo nimemaliza kuhubiri, mama mmoja Mpemba ananipigia simu, Yahe, Yahe mchungaji. Namwambia Yahe nipo. Yahe nimekusikia redioni Yahe. Namtaka huyo Yesu Yahe, namtaka Yesu. Lakini sasa Yahe siwezi kusema hadharani Yahe. Niko chumbani kwangu Yahe, namtaka huyo Yesu. Nami nikamwambia Yahe, Yesu afungwi na umbali Yahe. Anaweza akafanya muujiza hapo hapo. High volume. Anaweza akafanya muujiza hapo hapo. Sema amen. Mama kajifungia chumbani, lakini anamtaka Yesu. Ayayayayay. Hahitaji ushauri kwa jirani wala kwa rafiki, lakini kwa sababu anajua ikijulikana anaweza kuuawa, anasema Yahe, niko chumbani, na mimi nikasema Yahe, namuita Yesu hapo hapo chumbani. Haleluya! Unajua nilimuita Yesu kwenye simu, alafu wakati naomba nikasikia mzinga pu, kama mtu amedondoka, alafu nikasikia kama vioo vinadondoka. Unajua nini kilitokea? Namuita Yesu Dar es Salaam, anatenda miujiza Pemba. Yule baba, yule mama alikuwa na mapepo na majini, mapepo yakaporomoka, vyombo vikavunjika kabatini, mama akapiga vurugu. Baada ya nusu saa anasema Yahe, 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 nimepata hasara Yahe. Namwambia Yahe, hasara gani? Anasema Yahe, sina vyombo, sina sahani, sina glasi, kwa sababu nilipoteza fahamu. Nilipopoteza fahamu, kumbe nikavunja vyombo vyangu mwenyewe. Lakini sasa mizigo iliyokuwa kwenye mabega yangu na vitu vilivyobana kifua changu, Yahe, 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 nimepona Yahe. Nami nasema aliyemponya yule Yahe, Yahe yuko hapa akuponya na kukutendea mema. Sema amen. Haleluya. Mungu wetu hafungwi na umbali. Kule United States, Yesu ni Bwana. United Kingdoms, Yesu ni Bwana. China, Russia, Yesu ni Bwana wa mabwana aliye hai. Haleluya. Na Yesu ni jina la kazi. Wewe Kujaribu, tegea, mko kwenye basi wote mmetulia, kila mmoja amenyamaza, alafu simama useme Yesu, alafu ukae uone kitakachotokea kwenye gari. Yaani mmetulia wote kimya, mko kama kule ambao maisha enda Iringa kitonga kitonga kule, alafu usimame ushauti Yesu, alafu ukae uone kitakachotokea. Yesu Kristo ni jina la kazi. Nisikie unasema amen. Na Yesu alipokuja duniani akatangaza misheni yake, akasema alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Haleluya. Bartimayo akasema hapa leo ni siku yangu ya muujiza. Na mimi nasema leo ni siku yako ya muujiza. Ni wewe mwenyewe kuamua. Biblia inasema Bartimayo akaendelea kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Najua hapa nahubiri maelfu hapa. Kuna watu wengine wako uwanjani, najua unaniona. Wengine nyumbani unanisikia. Leo paza sauti yako kwa Yesu upokee muujiza wako. Sema amen. Biblia inasema wale watu waliokuwa wanamnyamazisha, nyamaza, nyamaza. Hata leo unataka kuokoka, kuna watu kelele kubwa sana moyoni inakunyamazisha, lakini shinda hizo sauti. Mwamini Yesu jioni ya leo. Nasema mwamini Yesu jioni ya leo. Nyamaza, Yesu anapita. Bartimayo akaendelea kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Nyamaza, no. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wakamwambia maneno yote waliomwambia, lakini bado Bartimayo aliendelea kupaza sauti yake. Hakunyamaza mpaka Yesu alipoisikia sauti yake. Jioni ya leo hakuna kunyamaza mpaka Yesu asikie kilio chako, mpaka Yesu asikie sauti yako. Nataka nisikie unasema amina. Na Biblia inasema kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Nisikie mtu anasema amina. Biblia inasema hatimaye baada ya kilio, baada ya kelele nyingi sana, Yesu, sauti na kilio cha Bartimayo kikafika kwenye masikio ya Yesu. Nataka nitulie kidogo hapa, nisikie mtu unasema amen. Umelia kwa muda mrefu, yawezekana kilio chako kimesikika kwa waganga, yawezekana kilio chako kimesikika kwa washirikina, yawezekana kilio chako kimesikika kwenye mizimu, yawezekana kilio chako kimesikika Benjamin Mkapa, yawezekana kilio chako kimesikika Muhimbili. Sikiliza nikwambie, kilio chako jioni leo kikisikika kwa Mnazareti Yesu aliye hai, yale yasiyowezekana yanawezekana kwa jina la Yesu aliye hai. Nisikie mtu mmoja anapiga kelele anasema Yesu. Haleluya. Biblia inasema hatimaye kilio cha Bartimayo kikafika masikioni mwa Yesu. Najua kuna vitu vinakupinga. Kuna maisha ya ukahaba yanakupinga. Kuna maisha ya ufuska yanakupinga. Kuna maisha ya ujambazi yanakunyamazisha. Kuna maisha ya uchawi yanakunyamazisha. Mimi kabla sijaokoka, maisha ya muziki yalinyamazisha, kwa sababu nilikuwa napenda muziki sana. Na miaka ile tulikuwa tunacheza lege za kina Bob Marley. Ikipigwa Buffalo Soldier, basi hapo madarasa hayakaliki. Na nilipookoka, jambo la kwanza ilikuwa nitashindaje muziki? Kuna mtu leo anasema nitashindaje uchawi nikishaokoka? Nitashindaje mizimu nikishaokoka? Nitashindaje ulevi nikishaokoka? Sikiliza nikwambie, Yesu wa Nazareti aliye hai anaweza kukufungua, anaweza kuwa jibu la maswali yako, Mtu mmoja anasema amen. Leo hii nimefunguliwa. Sasa hivi mziki naopenda ni wa kwaya tu. Miaka ile kabla sijaokoka, dada yangu ameokoka na shemeji yangu alikuwa ametoka India. Miaka ile kulikuwa tuna kitu tunaita music system. Miaka hiyo mtu akiwa nayo ni mwanaume. Mimi nimekuja nakuta kuna mziki mzuri pale nyumbani, halafu nyimbo zinazopigwa, katika viumbe vyote vilivyoumbwa mwanadamu kaumbika kuliko vyote. Kasema hawa hawajui kuitumia hii. Kwa hiyo nikawa nawaacha wanapiga kuliko vyote, wao wakiondoka, mimi naweka za kwangu za Bob Marley nayuka mwenyewe pale. Halafu akija wanakuta nimekauka tu. Lakini baada ya kuokoka kuna kufunguliwa, kuna kuwezeshwa, kuna kutoka kwenye mambo ambayo hayawezekani kibinadamu. Nataka nisikie Mtanzania mmoja anayesema amen. Biblia inasema Yesu alipojua kwamba Bartimayo ananyamazishwa, then Yesu akawaamuru wale wale waliokuwa wanamzuia, akasema muiteni. Nisikilize vizuri sana. Nani awezaye kuzuia mtu akiitwa na Yesu? Wala si wachawi, wala sio wanga, wala sio washirikina, wala sio dhambi, wala sio mizimu. Mtu akiitwa na Yesu, sauti ya Yesu ina mamlaka zaidi ya pepo, zaidi ya vizuizi vyote. Nisikie moja anasema amina. Wale watu wakageuka. Unajua watu wana tabia ya kugeuka. Watu wakageuka. Waliposikia Yesu anamuita, eti na wao wakajifanya wema, wakageuka ghafla, akasema jipe moyo, inuka, Yesu anakuita. Wanafiki wakubwa, ninyi si ndio mlikuwa mnanizuia? Ninyi si ndio mlikuwa mnaninyamazisha? Jipe moyo, inuka, anakuita. Hebu ngoja nitangaze kidogo hapa. Nasema jipe moyo Mtanzania, jipe moyo ewe mgonjwa, jipe moyo wewe ambaye hujaokoka. Yesu anakuita utoke dhambini, utoke kwenye magonjwa, utoke kwenye mizimu, utoke kwenye mateso, utoke kwenye laana, utoke kwenye balaa. Yesu anakuita. Nikusikia unasema amen. Waliokupinga kuna siku watakubeba kidedea. Nisikie mtu mmoja anasema amen. Eti watu wengine anaona akiokoka sasa amedharaulika, sasa amekwisha, sasa ndio basi anakuwa mtu wa ovyo ovyo. Hebu niangalie hapa mbele. Hii sura ya mtu wa ovyo, si ndio? Unajua bwana, ukiokoka watanidharau. Nikiokoka mtaa utanisusa. Tena wengine wanaambia ukiokoka hatukuziki. Msinizike, nitawanukia tu. Nitanuka, mtanizika tu. Sikiliza Mtanzania, Yesu akamwita Bartimayo. Bartimayo alipoitwa tu anaambiwa jipe moyo, Yesu anakuita. Hatua ya kwanza, Bartimayo alipojua anaitwa, akalivua lile vazi. Nisikie Mtanzania mmoja anasema amina. Maana lile vazi, maisha ya Bartimayo yalifungwa kwenye vazi. Intro ya identity ya Bartimayo, kujulikana kwa Bartimayo alijulikana kwa lile vazi. Bartimayo aliposikia Yesu anamuita, Bartimayo akasema, naondoa utambulisho wa kuomba, naweka pembeni, naondoa utambulisho wa masikini, naweka pembeni, na kwenda kwa Yesu kama nilivyo. Sema haleluya. Kuna watu leo wana mavazi, mwingine vazi lake ni la ukahaba, yaani anajulikana tu kwamba yani yeye hawezi kulala mpaka ametembea na wanaume 6. Na vijana wangu wa bodaboda mliko mnalo, mna kazi. Na Anasema mna kazi. Maana ukimpata kijana wangu, ukampata mtu wa namna hii, ni abiria wako, nakwambia una kazi. Kule kwangu Dar es Salaam, vijana wengi wameharibiwa na zinaa kwa sababu makahaba wamegundua kuwa na mkao fulani hapo kwenye pikipiki, akitoka naye hapa kwenda mjini tayari mambo yameshaharibika. Nisikilize leo, yawezekana utambulisho wako ni ukahaba, yawezekana vazi lako ni ujambazi. Nisikie mtu mmoja anasema amen. Yawezekana wewe utambulisho wako ni panyarodi. Siku moja wakati Yesu amewambwa msalabani, aliwambwa msalabani na panyarodi wawili. Nikusikia unasema amen. Panyarodi mmoja akawa mkono wa kushoto wa Yesu na panyarodi mwingine akawa mkono wa kulia wa Yesu. Wakiwepo pale msalabani, panyarodi mmoja akawa anamdhihaki Yesu, anasema wewe ulisema ni Mwokozi. Inaonekana alikuwa anazuia makurusedi ya Yesu. Anasema wewe ulisema ni Mwokozi, sasa jiokoe mwenyewe pamoja na sisi. Lakini panyarodi mwingine akasema, hivi wewe humwogopi Mungu? Sisi tumekuja hapa kwa sababu tumepata haki yetu, lakini huyu hakutenda lolote baya. Then huyu panyarodi akamgeukia Yesu akamwambia, Bwana, naomba usinisahau katika ufalme wako. Yesu anamwambia huyu panyarodi, anasema amini, amini nakwambia leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Piga makofi kwa Mnazareti Yesu aliye hai, maana yeye anaweza, maana yeye anasamehe, maana yeye anafuta dhambi. Hata panyarodi, hata vibaka, hata majambazi leo, kama utambulisho wako wewe ni jambazi, wewe ni panyarodi, wewe ni kibaka, lakini jioni leo ukisema Yesu akurehemu, Yesu akusamehe, Yesu yuko hapa akupe maisha mapya. Sema haleluya. Panyarodi akampa Yesu maisha yake. Nisikie Mtanzania mmoja anasema amen. Unaweza ukavua vazi la panyarodi leo. Leo hii unaweza ukavua vazi la dhambi ya ukahaba. Leo hii unaweza ukavua vazi la dini. Unajua kuna tofauti kati ya wokovu na dini. Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Ndio maana wengine waliabudu majini, wengine wanaabudu miti mikubwa, wengine wanatambika, wengine wanaabudu mafuvu ya babu zao. Lakini sikiliza, njia ya mwanadamu kumtafuta Mungu ni dini, lakini njia ya Mungu kukutafuta wewe ni kwa njia ya wokovu upatikanao kwa Yesu aliye hai. Nisikie Mtanzania mmoja anasema amen. Huyu Bartimayo akasema nalivua vazi. Leo kuna watu wanavua mavazi ya dhambi leo. Kuna watu leo wanavua mavazi ya mateso leo. Kwa jina la Yesu aliye hai, sema amen. Bartimayo alipomaliza kuvua lile vazi, akapiga hatua kumwendea Yesu. Alipomwendea Yesu, Yesu akamwambia, unataka nikufanyie nini? Kuna watu wengine hapa wangeulizwa wanataka Yesu awafanyie nini, wangejibu vitu vya ajabu sana, kama unavyojua ambavyo ungejibu. Biblia inasema Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Nami nauliza kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, unataka Yesu akufanyie nini? Nisikie Mtanzania mmoja anasema amen. Unataka Yesu akufanyie nini?
Bartimayo akajibu kirahisi akasema, mwalimu wangu. Haleluya. Maana yake Bartimayo anapeleka hoja yake kwa Yesu wakati ameisha mkubali. Nisikie mtu mmoja anasema amen. Anamsema Yesu kama Bwana, anamsema Yesu kama mwalimu. Anasema Bwana, nataka nipate kuona. Na Yesu akamwambia Bartimayo, upate kuona, imani yako imekuponya. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Kwa nini Yesu anasema imani yako imekuponya? Imani inakuwezesha kufanya mambo usiyoyaweza. Nisikie mtu anasema amen. Imani inakuwezesha kufanya mambo usiyoyaweza. Na ndiyo maana tunaokolewa kwa imani, tunashinda kwa imani, tunaponywa kwa imani, tunalindwa kwa imani, tutainuliwa kwa imani, tumezungukwa na nguvu za Bwana kwa imani. Haleluya! Tunayaweza mambo yote kwa imani. Nisikie mtu mmoja anasema amen. Imani inakuwezesha kufanya mambo ambayo kwa kawaida usingeyaweza. Kule Simanjiro Orkesmete, wakati tunaendelea na ule mkutano, palikuwepo na binti mmoja alikuwa analalamika tumbo, analia sana yule binti sana, anasema hapa chini ya kitovu hapa anasikia kama kuna nyembe zinamkata tumbo, analia sana yule binti. Na siku hiyo nilikuwa naombea watu hapa hapa jukwaani. Wakati maombezi yanaendelea, maombi yanaendelea, kikatokea kitu cha ajabu sana. Yule dada akatapika wembe mpya, wembe mpya. Sasa unajiuliza, huu wembe ulikaje tumboni? Huu wembe ulipitaje kwenye makoromeo huku na kwenye koo? Na watu wakauona wembe. Watu, katapika wembe, katapika wembe. Na kwambia mkutano ukalindima, maana hata waliokuwa majumbani wakaona hii sio ya kawaida. Yule binti akatapika wembe pwa. Na kwambia baada ya kutapika wembe, binti akafunguka, binti akawa salama. Orkesmeti nzima wakamshangilia Bwana awezaye kutenda maajabu ya namna hii. Jamani, jina la Bwana na litukuzwe sana. Yesu aliyeponya Orkesmeti ndiye Yesu aliyeko hapa. Yesu aliyetenda miujiza kule Simanjiro ndiye aliyeko hapa jioni ya leo. Nasema ndiye aliyeko hapa jioni ya leo. Haleluya. Kwenye sura ya Yohana, kitabu cha Yohana 8:31, Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, akasema, mkilishika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na mtaijua kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Hawa jamaa waliposikia neno uhuru, wakajua hapo kuna mfungwa, wakapiga kelele, wakasema, sisi ni uzao wa Ibrahim, hatujawahi kuwa mtumwa wa mtu hata siku moja. Yesu akasema, mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Nisikie unasema amina. Mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi, lakini mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Dodoma, Bwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Nasema kweli kweli, kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Yule Yesu aliyemponya Sofia kule Orkesmeti ndiye Yesu yule yule, yule Yesu ambaye amemsamehe yule panyarode ambaye alisalenda akasema, Yesu, naomba usinisahau kwenye ufalme wako. Maana yake alitubu huyu mtu. Leo hii toba Kupatanisha na Mungu. Kugairi dhambi kuna kupatanisha na Mungu, na baada ya hapo unageuka. Wakorintho wa pili 5:17 inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, sio ndani ya kwaya, ndani ya Kristo Yesu, sio ndani ya dini, ndani ya Kristo Yesu, sio ndani ya mapokeo, ndani ya Kristo Yesu. Anasema amekuwa kiumbe kipya. Anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, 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 mapya. Dhambi ni mambo ya kale, uchawi ni mambo ya kale, uasherati ni mambo ya kale, urozi ni mambo ya kale, laana ni mambo ya kale, mikosi ni mambo ya kale. Leo hii wa Tanzania unaokoka, unampa Yesu maisha yako, anafanya jambo. Simama juu ya miguu yako. Nataka nimwite Bwana.